Every prophetic word is from the mouth of God, spoken to encourage, warn, and change the nations and the people of God. Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Wakati wa ibada ya kumwazimisha Bwana Yesu Jumapili Novemba 2020, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya mtumishi wa Mungu Nigeria, na haya ndiyo maneno yake.
I have a message.
Nina ujumbe.
I have a message.
Nina ujumbe
So all of us
kwa sisi wote.
will ask God mercy upon that servant man of God,
Tutaomba rehema za Mungu kwa ajili ya huyo mtumishi wa Mungu,
because I'm seeing a man of God in Nigeria.
kwa sababu namuona mtumishi wa Mungu Nigeria.
In Nigeria.
Nigeria.
In Nigeria.
Nigeria.
I'm seeing a man of God.
Namuona mtumishi wa Mungu anakwenda kuondoka.
He's going to pass away. He's going to pass away.
Anaenda kuondoka.
I'm seeing a man of God in Nigeria.
Namuona mtumishi wa Mungu Nigeria
He's going to pass away.
anaenda kuondoka.
I'm not God,
Mimi sio Mungu,
but this is what I saw.
lakini hicho ndicho nilichokiona.
I'm seeing crying of many people.
Naona watu wengi wakilia.
I'm seeing the news in different places.
Naona habari mpya mahali tofauti tofauti.
I'm seeing a man of God.
Namuona mtumishi wa Mungu ana kanisa kubwa sana
He has a big church. And he invested different places.
na amewekeza sehemu tofauti tofauti.
I'm seeing he's going to die.
Naona anaenda kufa.
I'm seeing it.
Namuona
So, I as a man of God, I'm still in the journey.
bado niko safarini.
So, if you give mercy,
Kwa hiyo kama unatoa rehema, na wewe utapata rehema.
you receive mercy. I want all of you to join me
Nataka wote muungane na mimi
to ask the mercy of God upon that servant,
kuomba rehema za Mungu juu ya mtumishi wa Mungu, ili kwamba
so that he should not miss heaven.
asikose mbingu.
He did a great work.
Amefanya kazi kubwa.
Great work.
Kazi kubwa.
I'm seeing a news.
Naona habari mpya.
I'm seeing a man of God.
Muona mtumishi wa Mungu
He has many people all over the world.
ana watu wengi dunia nzima,
Many churches.
makanisa mengi.
He's going to pass away.
Anaenda kuondoka.
So, still the Holy Spirit reminded me
Kwa hiyo bado Roho Mtakatifu ananikumbusha
to say, if I give mercy,
kusema kama nitatoa rehema, na mimi nitapata rehema.
I will receive mercy. If I give love, I will receive love.
Nikitoa upendo, na mimi nitapokea upendo.
If so, we are not praying to stop.
Kwa hiyo hatuombi ili kuzuia.
How can we stop
Tunawezaje kuzuia
when time came?
pale muda unapokuwa umefika?
How?
Tunawezaje?
I was praying there at home.
Nilikuwa naomba kule nyumbani,
So the Spirit of the Lord started ministering in me.
kwa Roho wa Mungu akaanza kuzungumza nami.
I came here, still reminding me.
Nikaja hapa, bado alikuwa anaendelea kunikumbusha kwamba omba sasa, omba sasa, omba sasa.
Pray now. Pray now. You know, Christian,
Unajua Wakristo,
no matter how the mistake we do in our journey,
haijalishi makosa ambayo tumefanya kwenye safari zetu,
but God is a merciful God.
lakini Mungu ni wa rehema.
So our prayer
Kwa maombi yetu
is more important.
ni ya muhimu zaidi.
Maybe that man of God, there are many mistakes maybe he did in his life.
Labda huyo mtumishi wa Mungu kuna makosa mengi aliyofanya kwenye maisha yake, lakini
But in the mistake of man,
katika makosa ya mwanadamu tusisahau
we should not forget his goodness.
wema wake.
He's good.
Wema wake.
He's good, very important.
Wema wake ni muhimu sana.
You know, us as a Christian, we count good.
Unajua sisi kama Wakristo tunahesabu mema tu.
We count good.
Tunahesabu mema tu.
Not bad.
Sio mabaya.
Us as a Christian,
Sisi kama Wakristo,
we count good.
tunahesabu mema tu.
We don't count bad, bad.
Hatuhesabu yale mabaya.
No, who love to do bad?
Nani anapenda kufanya mabaya?
Who love to do bad?
Nani anapenda kufanya mabaya?
Who love?
Nani anapenda?
That's why Bible is telling us pray one another.
Ndio maana Biblia inatuambia tuombeane,
Not condemn one another.
sio kuhukumiana. Hapana.
When it comes is the issue of death,
Linapofika swala la kifo,
we forget all the bad of people.
tunasahau mabaya yote ya mtu.
We speak mercy.
Tunatamka rehema.
In We beg God so that our friend should not be in bad way.
Na tunamwomba Mungu ili rafiki yetu asiende kwenye njia mbaya.
Praise God. Hallelujah. So why I'm saying this?
Mungu asifiwe. Kwa nini nasema haya?
Because I saw.
Kwa sababu niliona.
I saw.
Niliona.
I saw.
Niliona.
I saw a man of God in Nigeria.
Niliona mtumishi wa Mungu kule Nigeria,
Time already is over.
muda wake tayari umekwisha.
So I was hearing to pray the mercy of God.
Kwa nilikuwa nasikia tumuombee rehema za Mungu.
The mercy of God.
Rehema za Mungu.
You are going to hear.
Unaenda kusikia.
It's not far.
Sio muda mrefu.
Who is above God time?
Nani yuko juu ya muda wa Mungu?
Who?
Nani?
Who is above God time?
Nani yuko juu ya muda wa Mungu?
No. No one.
Hakuna hata mmoja.
Stand up.
Simameni.
Say, Lord Jesus, we ask you your mercy upon all your servants. Lord Jesus Christ, you are a merciful Father. You are a merciful Father. You are a lovely Father. Don't allow any servant to miss heaven. To miss heaven. Remember your mercy.
Nabii ni sauti ya Mungu, akiongea Mungu ameongea. Jina la Yesu Kristo lihimidiwe.
Let your mercy be upon all your servants. Thank you, Jesus, for your love, your mercy, your forgiveness upon all your servants. In Jesus' mighty name, we pray and believe. Amen. We thank you. I'm seeing peace taking place.
Naiona amani inachukua nafasi.
I've said it.
Nimesema,
We have prayed.
tumeomba,
God hears our prayer.
Mungu amesikia maombi yetu.
The mercy of God is a covering that makes person to get assurance to see heaven.
Rehema za Mungu ni kifuniko ambacho kinamfanya mtu awe na uhakika wa kuiona mbingu.
Because his mercy removes all our weakness, all our mistake, all our lies, all our evil.
Kwa sababu rehema zake zinaondoa udhaifu wetu wote, makosa yetu yote, uongo wetu wote, maovu yetu yote.
Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.